Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema treni ya mwendo wa haraka inatarajiwa kuanza safari zake kwa kipande kilichokamilika mwishoni mwa mwezi Aprili au mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka 2023. Kadogosa amesema hilo jijini Dodoma mara baada ya kuwasili kwa msafara wa wajumbe wa Baraza Kuu la Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CWT waliotumia usafiri wa treni kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa ajili ya kushuhudia mwenendo wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Kadogosa amesema treni hiyo itakapoanza kazi haitapandisha kwanza abiria kwa sababu kuna matakwa ya kisheria ambayo yanatakiwa kufuatwa ya LATRA ambao wanatakiwa wafanye ukaguzi na kujiridhisha kwenye mifumo, na suala jingine ni suala la bei ambalo litashirikisha wananchi kwa sehemu mbalimbali ambapo treni hiyo inafika, na baadaye zoezi la kusafirisha abiria litafuata.
Tunaendelea na ujenzi ambao tunaweza tukamaliza kuelekea mwezi wa nne mwishoni. Lakini vile tunategemea tutapata baadhi ya vichwa. Mabehewa yalishaingia, lakini baadhi ya vichwa tutapata ili kuanza. Hatutaanza kwa kama ambavyo mnategemea kwamba tutatangaza kesho watu watafoleni pale. Tutaanza kidogo kidogo katika ujenzi. Kwa hiyo kwa maana sasa hivi hata kama vichwa tungekuwa navyo tusingeweza kuanza kwa sababu kutokana na mwendo wa treni ile uwezi, lazima uhakikishe kwamba njia zile za Vingunguti, kuna Vingunguti pale, kuna Nyerere kama nilivyosema na Banana. Zile njia ya ule ujenzi wa kwenda bandarini hatuna shida nao. Tunaweza tukaanza operation kwa maana ya abiria bila kutegemea ujenzi wa kwenda bandarini. Kwa hizi jenzi lazima ziishe kwa sababu wanasema zina implication kwa mambo ya safety. Kwenye reli unaweza kuwa na reli nzuri sana, lakini swala la usalama wa abiria, watumiaji ndio kitu cha kwanza, vitu vingine vyote vinafuata. Kwa hiyo tuna ujenzi ambao tunaendelea nao, lakini ninachoweza kuambia tu ni kwamba ndani mwaka huu lazima tutaanza operation. Mwezi wa tano, pengine mwezi wa nne mwishoni, mwezi wa tano wiki ya kwanza utaweza kuona treni zinapita. Hatutapandisha kwanza abiria. Kuna matakwa ya kisheria. Unajua sio kwamba lishamalizika tu ili ujenzi mnaanza. Kuna matakwa ya kisheria ambayo inabidi tunafuata LATRA. LATRA wenyewe wanatakiwa wafanye ukaguzi wao, wakishajiridhisha kuna kwenye mifumo, kwenye nini, then tutaweza kuanza. Lakini vivyo tuna swala la bei. Najua mnakumbuka kwamba kuna angalau wameshafanya kikao kimoja kwa Dar es Salaam. Watakuja kufanya hapa Dodoma, nafikiri wataenda pengine Mwanza, naweza kwenda mpaka Arusha. Swala vivyo la bei lile mpaka lije tukubaliane, kwa maana wanashirikisha wananchi. Wananchi sehemu mbalimbali wanapofika wanaambiwa bei ni hizi, kwa wananchi wanatoa mawazo. Mpaka hapo tutakapokuwa tumefikia kwamba hizi ndio bei. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi on the ground. Kuna testing commission. Nafikiri muone kichwa cha umeme kinapita. Wanafanya testing commission. Kwenye ujenzi wa reli kama nilivyosema kuna mifumo mingi sana. Kuna mifumo ya umeme lazima ifanyie test. Kuna mifumo ya signaling lazima ifanyie test. Kuna madaraja, kuna culverts, kuna structure nyingi na system nyingi sana wanazifanyia majaribio na kujiridhisha kwamba ziko tayari kwa ajili ya operation. Yeah.
Tumejionea wenyewe kwa kupita kila vituo, tumeona mambo ni mazuri kweli kweli. Hatuna budi kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, hususan ya kusimamia hii miradi mikubwa ya kimkakati. Yaani nimefurahi, haijapata kutokea. Tuna mainjinia mabinti wadogo wadogo wanaosimamia utengenezaji wa reli hii. I say, nasema ndugu zangu, wazazi wenzangu na wengine ambao mna watoto, wapelekeni shule.
Kuna fursa nyingi sana kwa vijana wa Tanzania. Sijawahi kuona machapisho ambayo yanahamasisha fursa kwa vijana wakazitumia katika mradi huu. Tumekuwa mara nyingi kwenye mitandao yetu tukiponda na kuonyesha tu kasoro ambazo ziko. Mradi huu tumepewa taarifa zake. Wanatakikana vijana waandaliwe sasa, wakati mradi unaendelea, hizi fursa wazitumie. Sisi lazima tujiandae hizi taarifa, nyinyi waandishi wa habari ndio wa kuzifikisha kwa ndugu zetu, kwa wadogo zetu, kwa kaka zetu, ili waje kutumia. Kuna fursa nyingi za ajira. Kama serikali tukipambana na changamoto ya ajira, hii Ni chanzo kimoja ambacho kiasi kikubwa zitapunguza changamoto za ajira kwa Watanzania. Mtusaidie hilo, waandishi wa habari.